Jina naitwa Rehema Kasim kutoka Benki Kuu. Mimi ni afisa kutoka idara ya masoko ya fedha. Mwaka jana Oktoba, benki iliweka mpango wa kuanza ununuzi wa dhahabu. Lengo kubwa hasa ilikuwa ni kuwapa fursa wachimbaji wakubwa na wadogo na also wanaouza dhahabu kuuzia Benki Kuu dhahabu moja kwa moja kwa bei ya ushindani, na hiyo bei inakuwa published na Mining Commission kila siku kwa sababu inakuwa inabadilika kila siku. Pia hii huu mpango umeainishwa pia na sheria ambayo itoka sheria ya madini ya section 59, ambapo kila mwenye leseni ya dhahabu anatakiwa auze at least 20% ya production yake kwa Benki Kuu. Kwa nini watuuzie sisi? Sisi kama Benki Kuu tumewapa wachimbaji motisha kwamba wakituuzia sisi wanapata punguzo ya malipo, ambapo moja ni kwenye malipo ya mrabaha mwanzoni ilikuwa 6%, sasa imekuwa 4%, na malipo ya ada ilikuwa 1%, sasa imekuwa 0%. Na pia huyu muuzaji anaweza akadai input tax yake. Na pia tumewapa urahisi kwamba wanaweza tu wasiuze 20%, lakini pia wanaweza wakauza mzigo wote ambao wanauzia, ambao wana produce kwa Benki Kuu. Sasa wanatuuziaje sisi Benki Kuu? Wanauzia Benki Kuu kwa kupeleka mzigo wao kwa refineries, kwa sababu benki imeingia mkataba na refineries tatu, ambao kuna Eyes of Africa ipo Dodoma, Geita Gold Refinery ipo GGR ambayo ipo Geita hapa, na Mwanza Precious Refinery ipo Mwanza. Kwa hiyo yeye mchimbaji ataona ukaribu wake ni wapi na hapo ndo atapoamua kupeleka mzigo wake. Akifikisha pale mzigo wake kwa hizo refineries tatu ambazo tumezitaja hapo, benki tumejicommit kuwalipa ndani ya masaa 24 na malipo yanakuwa ya 100% kwa wauzaji wa dhahabu. Kwa sasa benki, as of August 2025, benki imeweza kukusanya tani 9 yenye thamani ya bilioni 1, zaidi ya bilioni 1, kwa sababu bado tunaendelea kukusanya kila siku.
Kuna coin hii ya kumbukumbu, lakini yenyewe ni ya madini ya silver, ni pure silver. Hii ni coin ambazo tunatengeneza kwa ajili ya kumbukumbu mbalimbali. Hii ni pure silver, tumepatia hiyo moja, ukifungua utaiona thamani yake ni zaidi ya 50,000. Lakini tumekupa mbili, moja utampelekea pia mama, na kama kawaida tunataka uwe mwalimu wetu wa kutusaidia kufundisha kutunza noti na sarafu. Kwa hiyo tumekupatia wallet hii hapa ya mama, utampatia aweze kutunza noti zake huku, na hii ya kwako utatunza noti zako vizuri. Imetengenezwa kwa kutumia ngozi ambayo ni bidhaa za hapa nchini Tanzania. Na pia kuna vipeperushi vingi huku, utapata fursa ya kusoma. Tunajua kwamba una saini dokumenti nzuri nyingi, kuna kalamu mahususi ya Benki Kuu. Kwa hiyo vyote hivi utaenda kuvitumia.